Lazima tukubali kwamba wiki hii imekuwa na vitu vingi sana, ukianzia msiba wa Regdan Mengi, video ambazo zinasadikika kuwa za mchungaji Gwajima, lakini pia limezuka jingine kuhusiana na mtangazaji pamoja na mtu anayejihusisha na mambo ya kidini Harris Kapiga, pamoja na mpiga picha wa muda mrefu ambaye alikuwa hapo awali akimpiga picha Diamond Platnumz anayefahamika kama Kifesi. Kuna audio ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ikiwa inasadikika kwamba sauti iliyomo inayoongea humo ndani ni ya Kifesi.
Nikaelekeza nyumbani.
Wewe siku hizi kwani unakodisha kamera? Please.
Mimi sifundi na mimi sinafunga ma CCTV camera.
Ah, kwa hiyo akasema
Kwani unaje profile zangu nyao wewe?
nishakumbuka. Kwa akawa anataka hizo CCTV kamera akaweke kwenye lile kanisa lake ama wapi?
Sijajua wapi. Amefika nyumbani mwanangu ananilazimisha ananikida chini, naomba unifile.
He?
Kavua mpaka nguo ananikamata nguo anataka kung'ata mbao mwanangu.
Aleska.
Alikuwa anataka kupiga kelele akatoka ameacha funguo na simu.
He? Sasa anakulazimisha na kuelewa, yani nashangaa hapa.
Umenielewa? Yaani ananilazimisha nimfire nini, ameacha funguo na nini hapa na gari. Sasa kuna askari nimeongea naye akaniambia nenda kakate kwanza RB polisi kwa ajili ya kinga yako, kwa sababu anajua hawezi kufanya chochote kwa sababu vitu ameviacha kwako.
Eh. Alex Kapiga huyu, yani amefika, amekuja saa ngapi?
Yaani alipotoka kwenye kipindi.
Na kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa uliwahi kusikia ile listi ambayo aliitoa Dudu Baya ya watu wanaojihusisha na vitendo vya ushoga. Pia aliweza kumtaja Harris Kapiga. Kwa hiyo kutokea tena kwa story hii kutoka kwa Kifesi au kutoka kwa mtu ambaye anaaminika kuwa ni Kifesi ni kwamba inaweza ikathibitisha kwa watu kwamba Harris Kapiga anajihusisha na vitu kama hivyo, japokuwa sauti hiyo bado Kifesi hajaweza kuithibitisha kama ni ya kwake wala kuandikia kitu chochote, lakini watu wameweza kusadiki kwamba sauti hiyo inawezekana ikawa ni ya Kifesi. Na kupitia mtandao wake wa Instagram watu wamekuwa wakikomenti maswali mengi kwenye picha zake wakidai aweze kuzungumza na issue kuzungumza chochote kuhusiana na sakata linaloendelea hivi sasa mitandaoni. Lakini pia sio kwa Kifesi tu, lakini pia hata kwa Harris Kapiga watu wamekuwa wakikomenti wakidai kwamba azungumze chochote kuhusiana na rumors ambazo zinaendelea hivi sasa, pamoja na clip ambayo inaenea kwenye mitandao ya kijamii ambayo sauti yake inasadikika kwamba au inadaiwa kwamba ni Kifesi. Japokuwa watu wawili bado hawajaweza kutoa ushahidi wowote, lakini mitandao imesimama na kuzizima sana, watu wengine wakimnyoshea vidole Harris Kapiga, wengine wakimnyoshea kidole Kifesi, wengine wakiwa hawajui wafanyaje, wakiwa wanashangaa na kuweza kushangaa kwa nini mwezi huu umekuwa na vitu vingi sana. Lakini pia mambo haya bado hayajaweza kupata uthibitisho kutoka kwa wote wawili ambaye ni Kifesi pamoja na Harris Kapiga. Ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na story hii na mwendelezo wake na jinsi ambavyo tutaifuatilia na kujua ukweli wake, tafadhali subscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa.